Siku hizi tunapata tatizo kanisani inapokuja kuchagua jina la mtoto kubatizwa. Unakuta wamekuletea jina tayari, anasema padri, hili ndilo jina lililo kwenye cheti cha kliniki. Alipojifungua mama walimwambia tupe jina la mtoto, na anatoa jina. Mkiliangalia sisi Wakatoliki tunapenda jina liwe la mtakatifu. Baadaye unaliangalia jina hilo unaona sio la mtakatifu. Kumchagulia jina lingine anasema hapana, hili ndilo liko kwenye kliniki. Mwingine anasema hili ndilo tayari wameandika shule ya msingi. Lakini ingawa methali inasema usikate kanzu kabla mtoto hajazaliwa, kupanga ni kukata kanzu kabla mtoto hajazaliwa. Si wakina mama kuna vitu wanaviandaa ili wajifungue? Si kuna vitu wanaviandaa? Kwa mfano wanaandaa nini? Naomba tutaje haraka haraka wanavyojiandaa kabla ya kujifungua. Wanaandaa vitenge wanaviandaa. Gloves, ma baby show inaandaliwa, baby show inaandaliwa, vitenge vinaandaliwa, kanga zinaandaliwa, lakini nini, hata nguo za mtoto zinaandaliwa. Je, jina linaandaliwa? Jina linasahaulika. Kwa hiyo ni wachache. Kuna wale ambao wameshapiga hatua wanaweza kugundua kwamba aliyemo ni mvulana ama msichana. Kwa hiyo kama hujui, wewe andaa majina mawili. Labda wewe unaitwa Valerius, akizaliwa msichana aitwe Vanessa au Venosa au Vivian. Unaandaa. Na akizaliwa mvulana aitwe Venant, kama wewe ni V. Sasa hivyo vinatuepusha mahangaiko. Hilo jina ulilolileta shida gani limeshaandikwa na hatupangi kushindwa, tunapanga. Hatupangi kushindwa, Tunashindwa kupanga. Na ndiyo inatokea, unaona mtoto ameanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, na unajua akifika darasa la saba ataingia kidato cha kwanza. Inahitaji maandalizi. Je, umepanga? Na nishawahi kuambia wengine, kuna mwanaume ambaye aliona mke wake amepata mimba, lakini yeye apangi chochote. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ujauzito unaongezeka, mwezi wa tano, sita, basi hata tumbo la uzazi linaanza kuonekana, inaanza kuonekana. Inaanza kuonekana tumbo la uzazi. Mwezi wa saba, wa nane, hata kukaa ni tatizo. Lazima atazame vizuri atakapoketi. Wa nane, wa tisa anajifungua. Mwanaume anazunguka kwa majirani, anasema jamani, nisaidie kilo moja, mke wangu amezaa ghafla na tumbo lilikuwa linaongezeka. Hakuna cha ghafla. Naomba turudie, hakuna cha ghafla. Turudie, hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Kupanga ni kuvuka daraja kabla hujalifikia. Kupanga ni kumaliza mwaka kabla hujauanza. Kupanga ni kumaliza mwezi kabla hujauanza. Kupanga ni kumaliza wiki kabla hujaianza. Kupanga ni kuchimba kisima kabla ya kuwa na kiu. Kupanga ni kuhesabu mayai kabla ya kutagwa. Kupanga ni kulima mazao ya chakula kabla ya baa la njaa. Kupanga ni kuzuia jambo baya kabla ya kutokea. Na njia nzuri ya kupanga ni kutabiri wakati ujao. Kutabiri wakati ujao. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Na Mungu anawatafuta watu waliojiandaa katika maisha. Na ndio maana hata Yesu alipokuwa anatafuta mitume alikuta wanaosha nyavu zao. Na ndio maana katika kamusi ya Kiswahili neno kazi linatangulia neno mafanikio. Neno kazi linatangulia neno mafanikio. Ni afadhali hata umalize masaa 5 unanoa shoka, unanoa shoka kuliko anza kukata mti kabla ya kunoa shoka masaa 5. Lazima kujiandaa. Nuhu alipoingia kwenye safina Aliandaa safina na mvua ilikuwa inyeshi. Alipoanza kuandaa safina Nuhu, mvua ilikuwa inyeshi. Aliandaa kabla. Maisha yanahitaji maandalizi na kupanga. Kupanga ni kupania, kupanga ni kunuia. Mpango dira ni utaratibu wa kina au mapendekezo yanayoonyesha namna kitu fulani kinavyotarajiwa kufanyika. Na ndiyo maana Mungu alimchagua Daudi. Daudi alikuwa ni mtoto ambaye hapendwi nyumbani. Mrs. akupenda Daudi akae nyumbani kwa sababu ni katoto kalikopatikana kwa njia ambazo si za kawaida. Kwa hiyo kalikuwa kanakaa mbali ili Mrs. asija kakasirika. Na Daudi akawa anafanya mazoezi ya kutupa mawe. Anapotunza kondoo na kufuga anafanya mazoezi ya kutupa mawe. Na Mungu alipotaka mtu wa kupigana na Goliati, akamchagua mtu aliyejiandaa. Bahati umwendea aliyejiandaa. Naomba tuseme bahati umwendea aliyejiandaa. Yaani ukifanikiwa watu wengine watasema ni bahati, lakini bahati umwendea yule aliyejiandaa. Na Mungu akamchagua Daudi, yule ambaye alikuwa anaonekana hapendwi katika familia, kwa sababu tu alikuwa amejiandaa. Kutojiandaa ni kujiandaa kushindwa. Kuna mtoto walimuuliza, wastani wako mwezi wa sita ukoje? Akasema, baba, maksi zangu ziko below sea level. Sema zina unyevunyevu ziko below sea level, hata kumaanisha ziko below. Akujiandaa. Kuna mwingine mtoto ameingia kwenye mtihani, alikuwa amenunua mtihani mara fulani. Baada ya kuingia kwenye mtihani na kusoma maswali akagonga, akasema samani, sema una swali gani? Sema mtihani sio mwenyewe. Sasa mtihani sio mwenyewe, wewe ulitaka namna gani? Ulishauona nini? Hayo ni kwa sababu ameshindwa kujiandaa. Mtoto mwingine baba yake akamuuliza, hesabu utapata ngapi? Akasema nitapata 5 kwa 100. Sasa kwa nini 5 isiwe 60 isiwe 90? Akasema mwalimu ametuambia kwamba atakayekuwa na karatasi yenye usafi kabla sijasaisha max 5. Akasema mimi nimeamua kuikusanya ilivyo nisichafue, sijaandika chochote. Alikuwa hajajipanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga.